Tunaendelesha mwendelezo wa kipindi hiki. Bwana Yesu atusaidie na Bwana awe pamoja nasi kwa ujumla. Amen, amen, amen. Sifa ni za Mungu, sifa zimrudi Bwana Yesu. Tutakwenda tena kuongeza neno hili ambalo linatuonyesha kwa ajili ya toba ya kweli, tutubu ili tumrejee Mwenyezi Mungu kwa kujishusha na kwa kutokujifariji kwamba dhambi zangu hazitakumbukwa ukiendelea na kuzitenda. Amen. Kumbe tuwe makini sana katika maisha yetu, tujue kutembea katika kumhofu Mungu na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tulisoma wakati tulipoanza, tulisoma katika Wakorinto wa pili sura 12 5 hadi 9, ili asije akajivuna, Bwana alimpatia mwiba katika mwili wake ukamsonga na kumsumbua Paulo, na Bwana akamwambia neema yake yamtosha. Tukasoma tena Wakorinto wa pili sura 2 mstari wa 5 kwa ajili ya kuhuzunisha mtu. Amen. Tukasoma Ufunuo wa Yohana 1:9 aliyoyapitia mateso Yohana mtumishi wa Mungu. Tukasoma tena Mhubiri sura 7 mstari wa 29 kwamba Mungu amemfanya mwanadamu aweze kuwa mnyofu, aweze kutenda yaliyo mazuri, lakini mwanadamu akakengeuka, akajipatia naye akili za ajabu ajabu za kumkorofisha na Mungu, za kumtenganisha na uso wa Mungu, lakini huku akijidai kwamba ameyapata mavumbuzi yaliyo makubwa. Amen. Tutasoma kwa sasa, tutasoma Isaya, kitabu cha nabii Isaya 59 mstari wa 2 hadi 12. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa 2 hadi 12 inasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumaini ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Huangua mayai ya fira na kusuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa, na hilo livunjwalo hutoka nyoka. Nyavu zao hazitakuwa mavazi, wala hawatajifunika kwa kazi zao. Kazi zao ni kazi za uovu, na vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao. Miguu yao hukimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika miendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani. Kwa sababu hiyo hukumu ya haki i mbali nasi, wala haki haitufikilii. Twatazamia nuru na kumbe latokea giza. Twatazamia mwanga, lakini twaenda katika giza kuu. Twapapasa papasa kutafuta ukuta kama kipofu. Naam, twapapasa kama watu wasio na macho. Twajikwaa wakati wa adhuhuri, kana kwamba ni wakati wa ukungu wa alfajiri. Kati yao walio wanda tumekuwa kama wafu. 11. Sisi sote twanguruma kama dubu, twaomboleza kama hua, twatazamia hukumu ya haki, lakini hapana na wokovu, hapana na wokovu, lakini umbali nasi. Maana makosa yetu yamezidi kuwa mengi mbele zako, na dhambi zetu zashuhudia juu yetu. Maana makosa yetu tunayo pamoja nasi, na maovu yetu tunayajua. Bwana Yesu atuhurumie na Bwana tutie nguvu. Hakika neno la Mungu limetufundisha hapa katika kitabu cha Isaya 59 kwa mstari wa 2 mpaka 12. Nini ambacho inayotenganisha mwanadamu na uso wa Mungu? Neno la Mungu limetuambia ni maovu ndiyo yanayotenganisha uso wa Mungu, kutokumwangalia mwanadamu na kutokumsikia mwanadamu. Ni maovu ndiyo yanayofanya utenganifu wa Mungu na mwanadamu. Neno limetuambia kwamba wale wanaokuwa na mikono inayomwaga damu isiyokuwa na hatia inawafanya kunajisika. Amen. Mikono, midomo yenu imenena uongo. Unaponena uongo, jua kwamba uko unajitenganisha na uso wa Mungu. Amen. Maana Bwana hapatani na mtu muongo. Maana Biblia inasema ya kwamba baba ya waongo ni nani? Ni Shetani. Sasa Bwana hawezi kuenenda pamoja na wewe ambaye unakuwa na midomo ya uongo. Amesema mwenyewe kwa neno lake, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Unapotumikia baba yako wa uongo ambaye ni Shetani, wewe usijue kwamba wewe usije ukaweka mafikara yako kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na wewe unayo midomo ya uongo. Bwana wako au Mungu wako ni Shetani mara moja hapo ujue. Mungu wetu atusaidie sana. Hapana adaiye kwa haki. Hakuna mtu anayesema uhaki, hakuna mtu anayedai kwa haki, bali kwa uzulumaji, kwa ufisadi, kwa kuzingishiana, kwa kudanganyishiana, kwa kupatikiziana mizigo, yani kwa kubebesheana mizigo na mambo ya uongo. Hayo yanawafanya watu wa namna hiyo eti huangua mayai ya fira. Bwana Yesu atusamehe sana. Usipokuwa mkweli, wewe utatumainia tu ni ubatili. Hunena uongo, hapana hupata mimba ya madhara. Unapokuwa muongo, ujue kama uko unapata mimba ya kuleta utazaa madhara. Mungu wetu atuhurumie sana wapendwa. Hakika Mungu atuhurumie na atusaidie na kuzaa uovu. Maana neno la Mungu linasema kwamba tamaa inaleta mimba. Mimba inapokomaa huzaa dhambi, na dhambi inapokomaa huzaa mauti. Neno la Mungu linatuambia hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Mungu wetu atusaidie sana. Usipokuwa mkweli, usipokuwa mzoefu wa kunena ukweli, ujue kama ulishakuwa tayari Na nini? Na mimba ya kuzaa madhara. Unapokuwa muongo, usipokuwa mkweli, unapokuwa muongo, jua kwamba umekwisha kubeba mimba. Umekwisha kubebeshwa mimba na shetani. Baba yako shetani muongo aliyeanza uongo tangu zamani. Wengi wanadharau sana hii dhambi ya uongo kwamba nimejisemea tu. Jua mara moja umeshakuwa shetani amekudunga mimba. Mungu wetu atuhurumie na Mungu atusaidie wapendwa. Mimba hiyo Biblia inasema ya kwamba itazaa nini? Itazaa madhara na maovu. Itazaa madhara na itazaa uovu. Ukijua waovu wataelekea kwa baba yao ambaye ni mwovu. Mwovu ni shetani. Nawe unapokuwa na uovu, jua baba yako mara moja ni shetani. Mungu hawezi kunyang'anya shetani mali yake wala aliye wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe ninakusihi wewe mwenye ulimi unaoshuhudia uongo, neno hili lipenye ndani yetu lipate kutubadilisha, tusiwe wazoefu wa uongo, ili tusije tukazaa uovu. Huangua mayai ya fira na kusuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa. Yaani wewe unayekuwa mtumwa wa dhambi, yaani ile dhambi inakufanya kuwa na uovu ambao utazaa kifo. Bwana Yesu atusaidie wapendwa. Mungu atuhurumie sana na Mungu atutie nguvu. Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika miendo yao. Yaani mtu huyu hukorofishana na amani, huwa ni mtakashari kila wakati, huwa ni mtakashari. Wengine wanaleta amani, yeye anabomoa amani, analeta vita. Wengine wakifanya kitu chema, yeye ni mpinzani, ni mpingaji wa honivo. Jua kwamba uko unajichimbia kaburi ambalo hautatoka ndani kama unafanya mambo kama na hayo. Amen. Eti wao hawaijui amani, hawajui mwenyewe na hukumu kwa kweli, wanamgeuza huyu amedanganya. Maana wao ni wafundi stadi wa kudanganya. Wamejifanyia njia zilizopotoka, kila apitaye katika hizo njia hizo hajui amani. Kila naye wafuata hajui njia ya kweli, hajui njia ya msalaba, hajui njia ya amani. Mungu wetu tuhurumie sana. Leo makanisa yamejaa, wahubiri wamejaa, lakini wateule ni wachache. Ni wachache sana, ni wachache. Kwa sababu gani? Wamefundishwa njia za ulaghai, wamefundishwa njia za upotovu, lakini hawataki amani, hawataki kuambia Mwokozi awafundishe njia ya kweli. Wanajiundia undia yale ambayo wataweza, yale ambayo yanafuatana na tamaa za mili yao, yale ambayo wanaona yatawaburudisha. Lakini hawaachi kumtaja Kristo kwa vinywa vyao, hawaachi kusema kwamba tuna amani na watu wote, hawaachi kusema kwamba tunamjua Mungu na njia zake tunazifuata. Lakini kwa sababu Mungu si mwanadamu ili aje abishane na mwanadamu, Mungu anakutazama kwa sababu unayoyatenda unayajua. Hapa kwa 21 neno la Mungu limetuambia ya kwamba, sorry, kwa 12 neno la Mungu limetuambia ya kwamba kwa mstari wa 12, maana makosa yetu yamezidi kuwa mengi mbele zako, na dhambi zetu zashuhudia juu yetu. Maana makosa yetu tunayo pamoja nasi, na maovu yetu tumeyajua. Amen. Kumbe njia za mtu mwenyewe anazijua, alafu Mungu sio wa kushinda na tatarisha mwanadamu. Amekupatia dhamiri, dhamiri zinakuambia hapa unapoenenda si halali. Unapofunga dhamiri zako, basi dhamiri nazo kuna wakati zinafika kipindi zinanyamaza. Unajua mtu akizoea sana kusema uongo, akizoea sana kufanya mambo mapotovu, dhamiri zikimwambia anapuuzia. Kuna wakati ile dhamiri inakuja sasa kuzoea, Yale ambayo anayoyafanya na kujifariji ndani. Dhamiri zinaanza kumuonyesha kwamba akifanya kitu, zile dhamiri zinakaa kimya, zinaanza sasa, kwa sababu kazi zoe za uovu na uongo, alafu anaanza kuona kwamba iko na rezo kwa kila kitu chote. Hata ukimwambia, macho yake yanaona kwamba hili ni potovu, kwa sababu kajizoeza na kuzamisha na kuzimisha ile dhamiri yake akainyamazisha. Hata unaweza kumwambia hawezi kukusikia. Sasa utamuona huyu mtu kweli anaona wala hajui, kwa sababu ameilemalisha dhamiri yake na kuikubalisha uovu na uongo. Unakutana hata kama unaweza kumwambia mwezi mzima hawezi akakusikia. Atakuona ni wewe unapungukiwa au unachanganyikiwa, na wewe unamuona huko anapungukiwa na changanyikiwa. Alafu mtu huyo muache, ili usije na wewe ukakosea. Tuangalie kama vile mfano hawa wenzetu wa Waislamu wanasema, wana argue, wanaweka ubishi kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu siye Mungu. Lakini kuna mitume mingine wanasoma katika makorani zao, wanasoma mistari mingine kwenye Bible, kwenye Korani zao zinawaambia ukweli wa neno la Mungu, zinawaambia ukweli wa Yesu vizuri, lakini kwa sababu wamepumbazisha dhamiri zao hawataki kuamini. Wanakuambia Mungu, kwa nini mnasema Mungu ni Yesu? Yesu ni mwana wa Mungu nini? Anabisha mpaka. Alafu ulimuona Mungu, Mungu ni, anakuambia mambo ambayo unamuona kama huyu ndugu yuko sawa kichwani au la. Sasa ukimwambia okay, unasema unabisha juu ya Mungu na Yesu na mengineyo. Alafu wewe mwanadamu ambaye unajiona ni muhanga, ni mtaalamu, niambie, unapojiangalia kwenye kioo, ukiondoka mbele ya ile kioo, wewe mwenyewe unajisahau jinsi ulivyojiona kwenye kioo. Alafu wewe unapotoka, hakuna mtu akikwambia niambie nini ambayo iko kwenye mgongo wako, inabidi mpaka mwingine atoke nyuma yako akuambie, oh, kwenye mgongo wako kuko kitu fulani, na ni mgongo wako. Sasa unataka umjue Mungu kama vile akili zako zinavyokuongoza. Utaweza wewe ambaye haujui chenye kiko nyuma ya mgongo wako au nyuma ya kichwa chako? Haujijui wewe wote. Mungu ndo unataka umjue yeye wote, namna alianza na namna alivyo, mahali alipoishia. Huyu mtu naweza kusema mpaka ukakutana na wewe unaanza kufanya maovu. Ndio maana neno la Mungu linasema maswali ya ujinga usiyajibu. Amen. Mungu atusaidie, Mungu atupatie hekima na akili na busara ili tuweze kuenenda katika mapenzi ya Mungu, tuweze kuilinda imani. Imani sio kitu cha kuchezesha. Amen. Amen, amen. Tujilinde na hawa washawishi, tujilinde na watu wowote ambao wanaweza waliopumbazisha akili zao, wasije wakatufanya na sisi kupumbazisha dhamiri zetu. Mungu atusaidie na Mungu atubariki kwa neno hili. Tutaendelea. Amen.